يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahar. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma ba'd. Mpenzi mtukufu mtazamaji, ama baada ya kurudisha shukrani kwa Allah jalla fi'ula na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kurudisha shukrani kwa Allah, ndugu mtazamaji, haitokuwa busara kama sitorudisha shukrani kwako wewe mtazamaji ambaye kwamba unayenitizama wakati kama huu, na kushukuru sana kwa kuchukua muda wako na kukaa kitako kunisikiza maneno ambayo kwamba nitakayozungumza kwa muda kama huu. Umeacha shughuli zako kwa sababu ya kusikiza maneno ya Allah jalla fi'ula, na insha Allah iwe ni sababu ya kukuingiza wewe peponi insha Allah, na Allah atukutanishe peponi biidhnillah. Allahumma amin. Ndugu mpenzi mtazamaji, insha Allah tutakwenda kukumbushana jambo moja, jambo ambalo kwamba hatui ni wenye kulitilia umuhimu. Tuona ni jambo tumekulia, tumeona wazee wetu wanalifanya na sisi tunalifanya. Suali ni kwamba je, jambo hili ambalo kwamba nitalizungumzia twalifanya kama alivyolifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au tunalifanya kwa sababu tumeona mababu zetu, wazee wetu wakilifanya? Najua wengi wetu tayari washaanza kujiuliza maswali, ni jambo gani? Mahlan, jambo lenyewe si lengine, ni swala zima la udhu. Udhu, kutawadha. Je, unatawadha ewe unayenitazama, unatawadha kama alivyotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au unatawadha kama ulivyoona wazee wako wakitawadha? Insha Allah, kwa muda mchache kama huu tutakwenda kuangalia jinsi alivyotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha ndio utajua kwamba natawadha kama alivyotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au natawadha kama nilivyoona wazee wangu wakitawadha.
Sifatul wudhu nabii sallallahu alayhi wasallam, sifa ya udhu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasema wanazuoni katika kutuonesha swala zima hili kama hili la kutawadha, wanataka kutubainishia, watuoneshe namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kutawadha. Fakad thabatha ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika ilithibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani haya mazungumzo ambayo kwamba tutakaoyazungumza muda kama huu mchache yalithibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakad thabatha ani nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika ilithibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma yadullu ala annahu kana fi awwal alwudhu yaghsilu kaffayhi thalatha. Yalithibiti mambo gani? Ma yadullu, yale yanayoonyesha ya kwamba kana fi awwal alwudhu, alikuwa katika mwanzo wa udhu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaghsilu kaffaihi thalatha, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiosha viganja vyake viwili mara tatu baada ya kupiga bismillah kama tutakavyosema hapo mbele, alikuwa akiosha viganja vyake vya mikono. Tutulieni hapa kabla ya kwenda mbele. Je, haya mikono au hivi viganja viwili vya mikono vinaoshwa vipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiosha viganja vyake vya mikono, alikuwa akifungua mfereji, ama kama vile maji ya zamani kulikuwa hakuna kama ni mifereji, ni alhasil ni kwamba namna yoyote ambayo kwamba alikuwa akitumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiosha vitengele vya mkono. Na tunaposema vitengele twakusudia hichi kiungo hiki ndio kitengele, sio wengine wakitawadha wafikisha mpaka huku, bali kitengele kinaanza sehemu kama hii. Hii yote ni kitengele cha mkono. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiosha vizuri mikono yake, viganja vyake viwili, kama tutakavyomuona kijana wetu jinsi gani anavyoosha mikono yake. Kebu tumtizameni. Naam, hivi ndivyo alivyotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyomuona kijana wetu hapa jinsi anavyoosha viganja vyake vya mikono. Na tusisahau pindi tunapoosha viganja vyetu vya mkono tuwe ni wenye kupitisha haya hizi mwanya, ukawa ni wenye kupitisha maji kama alivyotuonyesha kijana wetu. Hivi ndivyo kuosha viganja vya mikono. Maaniyati udhu, pamoja na kutia nia ya udhu. Wanazuoni waendelea kusema maaniyati udhu, pamoja na kutia nia ya udhu. Tukisimama hapa katika nia ya udhu, twakusudia nini? Wengi wetu wanapotajiwa neno nia wanafahamu ni ile nia ya kutamka. Mfano tuseme mwezi wa Ramadhan ambao kwamba uko karibu, insha Allah tumomba Allah atujalie ni wenye kupata mwezi mtukufu kama huu.
Inapokuwa ni wenye mwezi wa Ramadhani, usiku wa kuamkia Ramadhani, utaona baadhi ya masajid, baadhi ya misikiti, imam anakuwa ni mwenye kunuia, maamuma wanaitikia. Mfano hivi, imam anasema nawaitu saumi ghadin an adai wa halum aljar. Au katika swala kamona mswaliji amekuja Allahu akbar, hafa amekuja kabla ya kupiga takbira, nawaitu usalli sala faradha salati dhuhuri arba'a rakaati Allahu akbar. Na katika udhu pia kuna nia wanatamka nawaitu rafa alhadathi alasghar, sijui mpaka mwisho. Tuelewe ndugu yangu mtazamaji, haya yote ambayo kwamba niliyoyataja katika kunuia, kutamka ile nia, ni mambo ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha na wala haijathubutu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kutamka ile nia. Sawa anatamka ile nia ya kufunga au anatamka nia ya kuswali au anatamka ile nia ya kutawadha. Yote haya ni uzushi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya. Na Mtume asema kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi nnar, kila bid'a, kila uzushi ni upotofu na kila upotofu fi nnar. Subhanallah. Kwa hivyo usawa ni nini? Tushajua kwamba kule kutamkania ni jambo ambalo kwamba halijathibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Labda huenda atasema msemaji, lakini si Imam Shafi ametuambia tukitaka kuswali tunuie, tuseme na waitu usali. Mbona nyinyi mwatuambia mambo mengine? Taban, tutakujibu ewe muulizaji wa swali kama hili. Kweli Imam Shafi alisema haya maneno katika kitabu chake, na tusisahau Imam Shafi huyu huyu alisema, na ni imamu wote pia walisema, lakini tutachukua katika hii kauli ya Imam Shafi. Alisema maneno yangu, yani Imam Shafi maneno yake yatakapokwenda kinyume na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi Imam Shafi asemaje? Sikizeni kwa makini, pulikeni masikio yenu munisikize, ewe unayenitizama. Amesema Imam Shafi, maneno yangu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yakitofautiana, mfano Imam Shafi aseme ndiyo, Mtume aseme la, basi Imam Shafi asema ikifika sampuli kama hii, maneno yangu na ya Mtume yanagongana, basi Imam Shafi asema chukua kauli yangu ipige na ukutani, chukua kauli yangu ipige na ukutani, akimaanisha ile kauli ambayo kwamba Imam Shafi ameisema imekwenda kinyume na alivyosema Bwana Mtume, basi Imam Shafi asema hii kauli yangu ipige na ukutani, bimaana uachane nayo. Sasa suali laja hapa, Bwana Mtume ametufundisha unapotawadha useme bismillah. Taban, na ukija katika swala tumeona hadithi katika kitabu cha Sifatu Salatu Nabi kilichotungwa na Sheikh Al-Albani rahimahullah. Tumeona kwamba Bwana Mtume alipokuwa yuwataka kuswali alikuwa hanui, bali anasimama katika safu na kuanza na kupiga takbira Allahu Akbar, pasi na kuleta nia au kutamka nia. Na Imam Shafi upande wake akasema kwamba tulete nia. Kwa hivyo suali ni kwamba katika yale maneno aliyosema Imam Shafi, suali ni kwamba tumfuate Mtume au tumfuate Imam Shafi? Imam Shafi amesema tunuie hivi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ukishasimama katika swala, au Bwana Mtume alikuwa akishasimama katika swala anapiga takbira Allahu Akbar. Bila shaka Kauli ya Imam Shafi tutaichukua tuipige na ukutani. Sio mimi nasema, bali ni yeye mwenyewe Imam Shafi asema kauli yangu ichukue uipige na ukutani. Kwa hivyo katika swala zima la kutia nia katika swala na kwingineko, kauli kama hii haina nguvu na wala haina dalili yoyote. Kwa hivyo ukishasimama pale katika swala, piga takbira Allahu Akbar. Tukija upande wetu wa udhu, utasema tu bismillah, utamtaja nani? Utamtaja Allah, kisha utakuwa ni mwenye kutawadha, kuosha vitengele vyako vya mikono kama tulivyoona hapo nyuma. Na kunuia ni kwamba kule kukusudia kufanya kitendo, ndiyo nia yako ile, lakini sio kutamka. Mathalan, uko nyumbani, wasikia msikitini kwa adhiniwa, msikitini kuna adhiniwa, watoka nyumbani, ushatawadha uko nyumbani, waja zako msikitini, lengo na madhumuni ni nini? Waja kuswali. Kwa hivyo itakuwa kusudio lako la kutoka nyumbani kuja msikitini ni nini? Hiyo ni nia yako tayari. Hivyo ndivyo namna ya kutia nia au kunuia, na unaokuwa ni wenye kuosha vitengele vya mkono kama tulivyoonyesha. Waendelea kusema wanazuoni, wayusamia liannahu almashru', na ataleta basmala, atamtaja Allah kwa sababu huko kuleta kumtaja Allah ni katika sheria kama tulivyosema hapo awali. Jambo la kwanza useme bismillahi, kisha uanze kutawadha. Waruya anhu sallallahu alayhi wasallam, na vile vile pia imepokewa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min turukin kathiratun, katika njia nyingi, annahu qal, kwamba yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema la wudhua liman lam yadhkur isma Allahi alayhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema hana udhu yule ambaye kwamba hatutaja au hatomtaja Allah jalla fi'ula katika ule udhu wake. Bimaana wewe ukienda ukawa ni mwenye kutawadha kisha usimtaje Bwana Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana Mtume akwambia utakuwa huna udhu. Kwa hivyo hii ni dalili ya kutuonesha ya kwamba unapoanza kutawadha hunui, huleti nia na waitu rafa alhadathi, hakuna hiyo, bali jambo ambalo kwamba alilotufundisha Bwana Mtume ni tuseme bismillahi. Ukishapiga bismillahi utakuwa ni mwenye kuosha viganja vyako viwili kama tulivyoonyesha hapo awali. Waendelea kusema wanazuoni, fayushri'u lilmutawadhi an yusami Allah fi awwal alwudhu, na ni mashru' sheria kwa yule mwenye kutawadha amtaje Allah jalla fi ula fi awwal alwudhu, katika udhu wake wa kwanza. Bimaana pale anapoanza kutawadha amtaje nani? Allah jalla fi ula, kama tulivyotangulia hapo awali. Wakad aujaba dhalika baadhi ahlul ilm, na wamewajibisha baadhi ya wanazuoni kule kupiga bismillah ni jambo la lazima. Fa in nasiya, wasema wanazuoni, fa in nasiya, atakaposahau mwenye kutawadha, au jahila, au akawa hajui, bimaana akafika pale katika kutawadha akasahau kumtaja Allah, kusema bismillah, au alikuwa hajui, basi wasema fala haraj, hakuna wasiwasi. Umefika pale watawadha ukasahau kumtaja Allah, au ukawa hujui kama tunatakiwa tupige bismillah, fala haraj, basi wanazuoni wanasema hakuna wasiwasi. Hivi ndivyo ilivyo katika mwanzo wa kutawadha, tunapiga basmala kisha tunakuwa ni wenye kuosha viganja vyetu vya mikono kama tulivyoonesha hapo awali. Tukiingia kiungo chengine, sema wanazuoni, thumma yatamadhmadh wa yastanshiku. Baada ya haya yote nyuma tuliyoyataja, kiungo kinachofuatia anakuwa ni mwenye kutia maji mdomoni na kusukutua, kisha anatema yale maji Na mkono wake wa kushoto anakuwa ni mwenye kuyatoa yale maji aliyoingiza puani. Bimaana ukishachukua maji katika kiganja chako cha mkono ukapeleka mdomoni, kisha mengine ukayatia puani, alafu ukayatoa kwa mkono wa kushoto. Tumtizameni ndugu yetu jinsi alivyotawadha na alivyofanya istinshaq. Hivi ndivyo ambavyo kwamba mwenye kutawadha anatakiwa asukutue ule mdomo wake, kisha awe ni mwenye kutoa na kwa kutumia mkono wake wa kushoto, kinyume na wale ambao kwamba wanakuwa tu ni wenye kusukutua mdomo peke yake pasi na kufanya nini, kutia maji puani. Hii itakuwa ni upungufu wa udhu. Unapotawadha utatia maji kwa kiganja chako, tie mdomoni, mengine uyapeleke puani kama alivyofanya ndugu yetu, na utatoa kwa kutumia mkono wako wa kushoto. Hivi ndivyo ni Muislamu au mwenye kutawadha anatakiwa asukutue na awe ni mwenye kufanya istinshaq mara tatu, thalatha maratin. Hichi ndicho kiungo cha pili. Tukiingia kiungo chengine, wayaghsilu wajhahu thalatha, na atakuwa ni mwenye kuosha uso wake mara tatu. Baada ushamaliza kusukutua na istinshaq, utakuwa ni mwenye kuosha uso wako mara tatu. Suali ni kwamba ni jinsi gani Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuosha uso wake? Utaona baadhi wanapoosha uso wanakuwa ni wenye kupangusa tu hapa mbele, na haya ni makosa. Umetawadha kupitisha maji hapa peke yake. Tuelewe ya kwamba tunapotamka neno uso, uso unaanzia wapi, unamalizikia wapi? Uso unaanza mwanzo wa hapa nyele zinapoishia hapa mwanzo, zinapoanzia hapa mpaka hapa chini kwenye ndevu. Hapa ndio uso unahesabika uso kuanzia hapa mpaka hapa. Na tunapokuja upande mwingine kuanzia mwanzo wa hii sikio mpaka sikio lingine la huku, hii yote itakuwa ni uso. Kwa hivyo tunaonyesha kwamba kuanzia hapa hii yote ni uso. Tusione ukatawadha ukapeleka hapa tu peke yake, la, huku maji yatakuwa hayaingii na udhu utakuwa haujakamilika.
منبت الشعر المعتاد، من منبت الشعر المعتاد إلى أسفل الذقن وما بين شحمتي الأذنين. يبقى من منبت الشعر المعتاد، واحد أصلع ما عندوش شعر خلاص، ده مش في حساباتنا. اللي في حساباتنا اللي هو عادة الشعر منين؟ ده الوجه، من أول منبت الشعر المعتاد لحد أسفل الذقن. دي الذقن، دي اسمها الذقن، دي اسمها لحية، مش دي دقن. الذقن اللي هي الذقن اللي هي تحت لحد أسفل الذقن. يبقى أدي طولا من منبت الشعر المعتاد إلى أسفل الذقن وما بين شحمتي الأذنين. يبقى لازم كل ده يتغسل. اللي بيغسل كده
Usawa ni hivi: unachukua maji katika viganja vyako vya mkono, unapeleka uso mzima wote huu, kama anavyofanya huyu kijana wetu. Hebu tumtizameni jinsi anavyoosha uso wake.
Makosa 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 yote yashapita.
Hivi ndivyo Mtume alivyokuwa akiosha uso wake, na wala sio kupangusa hapa mbele kama tunavyofanya baadhi yetu. Hii itakuwa ni upungufu wa udhu, na utaosha au utakuwa ni mwenye kuosha uso wako mara tatu. Tukiingia kiungo chengine, yaghsilu yadaihi ma'al mirfaqaini thalatha, ataosha mikono yake miwili pamoja na Kisukusuku chake. Kuosha mkono ni mkono unaanza kuanzia hapa. Huu ndio mkono ambao kwamba tunatakiwa tuwe ni wenye kuosha. Kwa hivyo kuanzia hapa kote unatakiwa uoshe mara tatu. Na katika kisukusuku tumehimizwa sana pindi tunapotawadha tuwe ni wenye kupangusa, ili tuhakikishe kwamba sehemu kama hii imeingia maji, kama anavyotuonesha huyu kijana wetu. Tumtizameni jinsi gani anavyoosha mikono yake. Naam, na natumai sote tumeona jinsi gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiosha mikono yake. Na utaosha mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto mara tatu. Yabda bil yumna thumma al-yusra. Utakuwa ni mwenye kuanza kwa mkono na mkono wako wa kulia, kisha utakuja mkono wako wa kushoto. Tukitoka katika mikono, thumma, kisha tunakwenda wapi? Yansah ra'sahu wa udhunaihi marratan wahida. Tukitoka katika mikono tunakuja kwenye kichwa. Wengi wetu wamezoea kusema kuosha kichwa, na haya ni makosa. Allah asema famsahu biruusikum, panguseni na wala sio kuosheni kichwa chenu. Kwa hivyo tunapokuwa ni wenye kutawadha, tunatakiwa tupanguse na wala sio tuoshe, kama wanavyofanya baadhi wenye kutawadha, wanachukua maji wanakuwa ni wenye kubwaga kichwani. Hiyo itakuwa sivyo alivyotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alikuwa anapotawadha anachukua maji kwa viganja vyake viwili, kisha anapeleka. Baada ya kwamba ashatia maji katika viganja vyake viwili, anakuwa ni mwenye kuchukua mikono yake miwili, kidole chake cha gumba anakuwa akilitia ndani ya sikio yake na akipeleka hivi nyuma, kisha anarudisha mbele. Kidole chake cha shahada kinaingia ndani ya sikio na cha kidole cha gumba kinatoka, na anatawadha kama anavyotawadha ndugu yetu. Hivi ndivyo anatakiwa atawadhe, na kwenda mpaka nyuma, kisha anarudi tena mbele taratibu, alafu vidole vyake ndo vinakuwa ni vyenye kuosha masikio mawili, kidole cha gumba na kidole cha shahada. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kupangusa vichwa vyetu pindi tunapokuwa ni wenye kutawadha, na wala sio kama wanavyofanya. Utaona mtu achukua maji amwaga tu kwa kichwa hivi mara ya tatu kama anavyofanya hivi, sivyo hivyo alivyotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha na makosa mengine katika masikio, utaona tia maji kwa mikono alafu apangusa namna hii, ni makosa, sivyo alivyotawadha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimaliza kiungo cha mwisho, thumma yaghsilu rijlaihi ma'a alka'baini thalatha marratin, kisha atakuwa ni mwenye kuosha miguu yake miwili pamoja na macho mawili ya miguu. Unapotawadha, unapoosha miguu yako unatakiwa uwe mwangalifu sana, kwa sababu wakati tunapokuwa ni wenye kutawadha, kuna hii sehemu katika mguu, sehemu kama hii ambayo kwamba mtu anapotawadha asipokuwa na umakini, kiungo kama hiki hakiwezi kugusa maji. Ndio Mtume akasema wailu lilaqab minan nar. Kwa hiyo tunapotawadha tutawadhe vizuri, na katika kule kuosha miguu utakuwa ni mwenye kupitisha mwanya katika yale miguu yako kama ulivyopitisha katika mwanya ya vidole kama anavyofanya ndugu yetu.
Jinsi anavyotawadha miguu. Hivi ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kumalizia, Bwana Mtume alitufundisha dua pindi unapokuwa ni mwenye kumaliza kutawadha, nayo dua yenyewe ni kama ifuatayo. Utasema: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirin, lima thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo dua ambayo kwamba alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiiomba, na ilithibiti kwake yeye kwamba alikuwa ni mwenye kuomba dua kama hii. Mpaka hapa, ndugu yangu mtazamaji, natumai tutakuwa tumepata picha fulani ya kuonyesha jinsi gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akitawadha. Mpaka hapa narudisha tena shukrani kwenu nyinyi kwa kuchukua muda kama huu na kuwa ni wenye kusikiza maneno ya Allah na ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumalizia, ikiwa kuna mahali nitakuwa nimekosea katika matamshi, katika vitendo, basi hiyo itakuwa ni nuksani kwangu mimi, itakuwa ni upungufu kutoka kwangu. Na ikiwa nitakuwa nimepata, basi itakuwa ni taufiki kwa Allah jalla fi'ala. Kwa hivyo ikiwa kuna mahali nimekosea, basi naombeni radhi, na ikiwa kuna mahali nimezungumza kukamkwaza mtu, basi nawaombeni msamaha. Mpaka hapa nawatakieni kila la kheri. Allah azitakabali swala zetu na ibada zetu zote tunazozifanya. Allah subhanahu wa ta'ala azikubali. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khair. Shukran wa jazakumullahu khair.